Shosti, Tusemezane.
Kuna siku rafiki yangu aliniambia ni share na watu hichi kitu, kwa hiyo nina share na nyinyi. Kuna tips za usalama nilizomfundisha mtoto wangu wa kike. Sio usalama per se kwamba unatakiwa uwe na bodyguard na nini, lakini kuna safety tips nilizomfundisha mtoto wangu. Kwanza, huruhusiwi kuvaa mbele ya marafiki zako. Yes, rafiki yako anapokuja nyumbani anatakiwa abaki sebuleni wakati unavaa. Kwa hiyo ukitoka kuoga, rafiki yako akiwa chumbani, ask her to move out, uvae. Yes. Huruhusiwi kuingia washroom na rafiki yako. Yes. Huruhusiwi kuingia washroom na rafiki yako. Kwa nini? Kwa sababu zamani wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba tuone haya kwa ajili ya wanaume. This time around dunia imezunguka sana. Kwa hiyo tunamlinda mtoto kwenye jinsia zote za kike na za kiume. Kwa hiyo washroom, rafiki yako aingie, ubaki, uingie, abaki. Huruhusiwi kushare nguo za ndani za marafiki zako kutokana na ugonjwa, magonjwa na kadhalika. Huruhusiwi kuingia chumbani kwa mtu without a knock. So knock, hakikisha una knock. Sawa, kwa sababu ukijifunza kunock inamaanisha watu wengine nao watajifunza kunock chumbani kwako. So you have to knock kabla hujaingia. Sasa sijui ni safety. Mimi ninaona ninaishi nazo kawaida. Kitu kingine pia, no matter what, haijalishi kimetokea nini, haijalishi ni mtu gani, hutakiwi kuweka siri kwangu. Yaani chochote kitakachotokea, kibaya, kizuri, una maswali, una nini, niulize, usifiche. Haijalishi unaona aibu au ni kitu kimekuumiza kiasi gani, lakini nipo kukusikiliza. Na ninamaanisha nipo kumsikiliza. Yaani hiyo ninamaanisha na ninali practice kwamba ni lazima nimuulize siku yake imeendaje, mambo anayoyapitia, na amekuwa muwazi sana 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 kusema kweli. Hiyo imenisaidia sana kwa sababu nimekuwa kama sikio la kusikiliza. Nasikiliza bila judgment. Yaani nasikiliza, ninavaa viatu vyake, ninamuelewa, then tunaliongea kama story. Pia ninatumia kama nina reference ya story ambazo mimi mwenyewe binafsi zishawahi kunikuta kupitia scenarios, sio za kutunga, za ukweli. Sawa. Alafu safety nyingine ni kwamba jamani, sijui hata nisemeje. Huruhusiwi kushikwa sehemu zako, mwili wako bila ridhaa yako na mtu yoyote isipokuwa mwenyewe. Hata mimi mama yako ninabidi nikuombe ridhaa yako kukagua mwili wako. Yeah, it sounds so strange, right? Kwamba yeye ni mtoto wangu. Yes, lakini hiyo nimemjengea kwamba huruhusiwi kushikwa, kutomaswa, kufanyaje, huruhusiwi. Huruhusiwi kuingizwa ulimi kwenye sehemu yoyote, huruhusiwi. Huruhusiwi kuingiziwa kitu chochote kwenye mwili wako. Chochote huruhusiwi kuingizwa, kwa sababu kuna vitu tunaweza tukasema sex it's all about whatever it is, lakini tunakuwa tunakutana na watu hawatumii maumbile yao, sasa wanatumia toys na kadhalika, so you have to keep aware. Kwa hiyo those are awareness ambazo nimemwambia mtoto wangu, na hizi ndo nazozikumbuka. So this shout out to my friend aliyeniambia ni share hizi tips na watu. I hope itakusaidia kwa sababu that is how I do with my daughter. I believe na wewe utafanya kwa mtoto wako, au kama una any tip ambayo it helps kuambia watoto wako, share na sisi ili na sisi tujifunze.